Mimi tena Ndego hapa, makala mengine. Haya ni makala ya kujisamehe. Ujisamehe. Hakuna mwingine wa kukusamehe isipokuwa wewe ujisamehe. Kwa ulio kubali na kuruhusu yaendelee duniani. Hakuna mwingine wa kusamehe bali sisi wenyewe ndio tumekubali na kuruhusu kwa uoga wetu, kwa kupuuza kwetu. Tumekubali watoto wanajisiwe, tumekubali watu wauliwe, tumekubali uzorotaji wa dunia, tumejikubalisha wenyewe na kujiruhusu. Kwa hivyo kusimamisha akili inachukua muda mrefu sana. Inachukua muda wa miaka 7 kwenda 14, kwa sababu tumeishi kwenye dunia ya akili kwa muda mrefu sana. Tumekubali dunia ya akili iwe dunia ya ukweli, lakini sio dunia ya ukweli. Kwa hivyo tumia vifaa ambavyo umeelekezewa na Destiny, ndipo uweze kusimama imara kama uhai. Hakuna wa kukusamehe, wewe mwenyewe ujisamehe. Kama hivi, najisamehe kwa kujikubalisha na kujiruhusu kuacha mambo yaendelee yalivyo duniani. Alafu ujisamehe kwa kujiruhusu na kujikubalisha kuamini mambo ya akili, kuamini ninayoonyeshwa na akili. Najisamehe kwa kujikubalisha kutumikia ama kuwa mtumwa wa akili. Najisamehe kwa kujikubalisha na kujiruhusu kuamini kitu nje yangu, kuamini pesa, kuamini mali, kuamini chochote ambacho kiko nje yangu, bali nimejidharau mwenyewe mpaka ati nipewe umuhimu na kitu nje yangu, mimi si kitu. Kwa hivyo angalia Destiny, na nitakuwa na makala mengine ya jinsi ya kujisamehe. Nimekuwa kwenye Destiny kwa muda wa kama miaka 2 na miezi kadhaa, na nimetumia hizi vifaa, na polepole akili itaenda ikizima, kwa sababu si ya ukweli, inaendelea ikizima polepole, mwendo ni polepole. Kupumua hapa, unapumua hapa, kwa sababu hata ukifunga pua yako huwezi kufunga pua yako kwa dakika 10 uone kama hautazirai. Kwa hivyo usifikirie ati kuna kitu ambacho kinakuweka hai, ni hewa linakuweka hai, pumzi inakuweka hai. Pumzi ndio inakuweka hai, hakuna kitu chingine. Hebu funga pua kwa dakika 10 uone, kwa sababu unataka kubishana na mimi hapa kwenye makala na unataka kutumia akili. Akili ni mtambo. Akili ni mtambo ambao unaonekana kutoka upande ule mwingine. Lakini hao ni mambo utaendelea, utajionea kwenye www.destiny.co.za. Kwa hivyo ujisamehe kwa ulioruhusu na ulioyakubali yaendelee, na ukajitupa kabisa. Mtu jijue, binadamu jijue. Kwa hivyo ni wakati wako, hakuna wa kukusamehe. Wewe ndio unajua kinachoendelea kichwani, kinachoendelea akilini mwako. Siri zako zote za akili wewe ndio uzijuazo. Hakuna mtu mwingine. Tumeishi kwenye dunia ya akili na siri, siri ambazo hakuna mtu mwingine aonazo.
Ni wewe peke yako. Kwa hivyo unaweza kuwa unacheka na mimi lakini akilini unanitusi. Naweza eka smile ama nicheke na wewe lakini akilini na kudharau. Hiyo akili ndiyo tunataka kumaliza. Itamalizika ukijisamehe, kwa sababu wewe ndio unajua nini kinaendelea akilini mwako. Kwa hivyo jiunge na sisi uone vifaa ambavyo vitakusaidia kumaliza akili, kumaliza picha za akili, kwa sababu hata picha ni za akili. Picha, tumefanya uhai picha. Tunaua umbo ambalo linasikia uchungu kwa kutumia picha za akili ambazo hazisikii uchungu, na kuona malaika na kila mtu mwingine, na kutengeneza picha za akili na kuzifanya za ukweli. Tuko hapa. Ulimwengu ni huu, uko hapa. Ukizima akili utajiona hapa. Kwa hivyo jiunge. Kuna classes na kuna masomo ambayo yatachukua muda ndio uweze kujua nini kinaendelea ndani yako. Mbona binadamu wako hivi? Na waliumbwa na nani? Na wewe ni nani? Kwa hivyo jiunge na sisi tubadilishe dunia. Equal money, equal life. Pesa sawa, uhai mmoja. Asanteni.